Nimekuwa nikisumbuliwa na ugonjwa ambao haueleweki kwa zaidi ya miaka 10. Nilikuwa nikikaa tu mkojo unatoka.
Hapo hapo.
Yaani vup, mkojo unatoka. Kwa hiyo nikaenda mpaka India kwa ajili ya operation.
Okay.
Tatizo la kukojoa likaendelea mpaka nikaanza tena kupata kifafa. Kwa hiyo sasa babangu, namshukuru Mungu, kati ya vitu alivyonibariki amenipa baba anayenipenda sana sana. Chuo, nikiingia chuo najikojolea. Mdada mtu mzima najikojolea. Jamani, Mungu, hakuna neno linaloweza kumweleza Mungu. Mungu ambaye tunamtumikia ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana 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 sana. Babangu akawa ananunulia Pampers. Jamani, Pampers wanazovaa wazee mnazijua? Nikawa nazivaa usiku navolala, navaa Pampers. Asubuhi sasa nikiamka nakuta nina vidonda kwenye ulimi, kifafa, alafu Pampers imejaa. Yaani imejaa hata kumove hivi nasikia mikojo. Nimepona, nikilala nalala kama malikia.
Amen. Amen.